Karibu kwenye vivutio vya utalii ukanda wa kusini mashariki mwa Tanzania. Serikali imekuwa na mkakati madhubuti wa kutangaza utalii kusini mwa Tanzania na mkakati wa kuendeleza utalii wa utamaduni kusini mwa Tanzania.
You so much for visiting Kilwa Kisiwani. We are so happy and I hope you had a good time. Thank you very much. And we believe that you are going to tell a friend to tell a friend that Tanzania is a beautiful country, right? Yeah.
Katika mikoa ya ukanda wa kusini mashariki ni pamoja na Pwani, Lindi, Mtwara na Ruvuma. Vivutio vinavyopatikana ni pamoja na hifadhi ya magofu Kilwa Kisiwani na Songomnara, misitu ya asili, mapori ya akiba ikiwemo Selous, Lukwika, Lumesule, Msanjesi, Liparamba, Ruhila na maporomoko ya maji ambayo yanasimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA.
Eneo hili ukikaa hata dakika moja haishi pembezoni ya maporomoko haya, utaweza kupata mvuke mzuri sana. Tunasema unapata ile nyungu ya asili ambayo inasababisha kama ulikuwa unaumwa na kichwa, kichwa kinapona. Kama ulikuwa moyo unaenda kasi, moyo unapona. Unaanza maisha mapya kwa kutembelea eneo hili. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania. Hii ni eneo maarufu ambalo liko chini ya Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, TAWA. Ni kivutio ambacho kipo ndani ya pori hili la akiba la Lukwika Lumesule. Pamoja na eneo hili kuna maeneo mengi, kuna mapango ya Habiba ambayo tunaenda muda si mrefu huko. Ni eneo ambalo kwa kweli mtu pia akija katika pori hili, kama alikuwa na shida ya mahusiano pale atapata baraka zote. Utashangaa kuwa pori hili kwa nini lina vitu kama hivi. Ni pori ambalo lina historia ndefu sana. Kwa hiyo karibuni wa Tanzania. Pia wako wanyama wa aina mbalimbali, utaona nyati ukitembelea hapo, utaona tembo ukitembelea hapo, utaona swala, utaona ndandala, utaona ngiri na wanyama wengine wengi. Kwa hiyo karibuni, karibuni, tunawakaribisha sana Watanzania muweze kuja, na wasio wa Tanzania muweze kuja hapa. Kwa kweli karibuni sana. Kusini ni yetu. Kusini tunaweza pia kuifungua na ikawa eneo zuri sana la utalii.
Waziri wa Maliasili na Utalii Tanzania Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ameanza kuonesha jitihada zake na mapambano ya kukuza sekta hiyo ukanda huu wa kusini, na hapa anaelezea mikakati yake ikiwemo kuvitangaza vivutio vyote vinavyotambulika na vilivyosahaulika kutangazwa.
Katika nyakati hizi ambazo mimi nipo kwenye sekta hii, nimepata bahati hii ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais. Niwaombe kila mmoja kuhakikisha kwamba anakuwa mbunifu.
Kufuatia usimamizi mzuri unaofanywa na TAWA eneo hili la magofu ya kihistoria Kilwa Kisiwani na Songomnara, serikali imeendelea kuboresha miundombinu ya watalii kwenda hifadhini sambamba na ununuzi wa boti mbili za utalii zenye kioo chini chenye kumpa nafasi mtalii kutizama viumbe vya baharini kwa urahisi
Ayo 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 ayo.
Ba, ona yalivyo mazuri. Cheki.
Cheki milima hiyo.
Makoro haya.
Ile.
Cheki. Wanaishi vizuri. Vilivyo vingi. Huko samaki wengi. Yule samaki gani yule? Mkubwa huyu.
zaidi. Ukiachana na maboresho hayo, idadi ya watalii kutoka mataifa makubwa ulimwenguni inazidi kuongezeka siku hadi siku katika hifadhi hii ya magofu Kilwa Kisiwani na Songomnara, na kwa mara ya kwanza eneo hili la historia limepokea meli kubwa tatu za watalii kutoka nchi za Ufaransa, Australia, Uingereza na Marekani. Wahifadhi wanaeleza kuwa haya ni matunda ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo mara baada ya kushika kijiti cha urais alianza kwa kutengeneza filamu ya The Royal Tour.
Tutakuwa tunaunga mkono ile mama yetu Rais Samia.
Wageni hawa wengi wanakuja ni jitihada za Mheshimiwa Rais kupitia uzinduzi wa Royal Tour. Tunaona meli tatu mfululizo zinaingia Kilwa. Mama Samia tunashukuru sana. Kilwa tunakupenda sana. Karibuni sana Watanzania, karibuni sana mtembelee hifadhi ya magofu ya Kilwa, muweze kujifunza kuhusiana na historia kubwa ya Kilwa, muweze kuiona jiwe ambalo lilibadilika, lilikuwa ni jahazi lilobadilika kuwa jiwe. Mtapata historia kubwa hapa Kilwa. Kuna mambo mengi. Utalii kwa Watanzania inawezekana.